Wimbo wa Kiluhya asubuhi ya leo, that was good. Japo hatukujua maana yake, najua ndugu Francis atatuambia, but it is a good song. We glorify God for the new song. Well, tumekuwa na wiki very busy. Honestly, it has been a very busy week. Seeing that tumekuwa na jambo la open air crusade pale chini kwa Mulika Mwizi tangu siku ya juzi. It has been good and successful. Tunashukuru Mungu, na leo ndio tunamalizia shughuli ile. Tumemwona Bwana, na siku ya jana kuna mtu aliyepata kuyatoa maisha yake kwa Yesu, kumwamini, na kuna wao wengine hata kama hawajajitokeza, ninaamini Mungu anawatendea kazi polepole tu, watakuja kuamini pia. Jina la Bwana libarikiwe. Tulikuwa pia na a very good kesha siku ya Friday kule kanisa la Kiwanja. Nashukuru wale tuliokuwa pale, brothers and sisters tuliokuwa nanyi pale, mliwakilisha kanisa la Gosheni vizuri, na zaidi ya yote tukabarikiwa na yale tuliokuwa nayo Friday. So we are very thankful. Amen. So it was good. It has been really a busy week. Na ni vizuri kumfanyia Bwana wetu Yesu Kristo kazi. Japokuwa muda wetu umeenda, I can see it's already almost 10:30. Bwana atatuongoza as we continue together katika jina la Yesu. Tuzidi kuombea nchi yetu tunapoingia katika sehemu ya mambo ya elections next year, amani na uridhiano kati ya wapendwa ili Bwana aonekane. Amen. Nani anakumbuka kichwa cha somo letu? Somebody? Kichwa cha somo letu kimekuwa Amen. Tumpe Bwana utukufu kwa sababu ya dada yetu. Wasioamini watanyimwa fahamu ama maarifa au kujua. So tunaenda kutamatisha hilo somo. Tutakuwa kama summarize, tuna summarize kuhusu hilo somo. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya vile ambavyo anatufundisha neno lake. Hakika ni jambo mzuri. Sisi tumependwa na Mungu sana bure tu. Tumependwa na Mungu wetu bure bure tu. Ndio maana amefanya tukapata kumjua. Kati ya wengi aliyowaumba amefanya tukamjue. Amen. So nilisema lengo la hili somo ni kutusaidia tupate kuwa watu wa nyenyekevu sana na wa kumshukuru Mungu. Lengo la hili somo ni tuwe watu wanyenyekevu wenye shukrani nyingi kwa Mungu kwa sababu ya kututeua kwa wale aliowaumba. Ametuteua na kutupenda bure. Hili somo litasaidia mtu awe na intimacy ya hali ya juu, ama ampende Mungu katika hali ya undani zaidi, kwa sababu tumependelewa na Mungu. Kusema tu kweli, tumependelewa na Mungu sana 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 sana. Katika somo letu la siku ya leo, nataka katika hiyo topic hiyo, wasioamini watanyimwa ufahamu, tujue the main reason ambayo inasababisha wanyimwe ufahamu ni nini? Okay? Tutasoma the main reason as to why hawa wasioamini wananyimwa ufahamu. We are going to learn today what is the main, why should it be like that? Really, why should it be God will choose some other people to know him whilst at the same time abstracting others, kuzuia wengine wasimjue. What is the idea of God behind hiyo kuwa hivyo? What is the idea of God behind hiyo kuwa hivyo? Bwana atusaidie kushika. Bwana asifiwe. So nimesema we want leo to scrutinize kidogo why is God revealing his mysteries to his children? The things that are hidden of him, he is revealing to his children so that they are not taught by anyone to love him. They love him by intuition, natural intuitions. You feel to love God because you are a son in the kingdom. Whilst in other people, he does not allow them to know the secrets of the mysteries of the kingdom of God. What is the reason behind some other people knowing God, others being denied to know God? That is what we are learning today in short. Okay? Now, kama tujaanza kusoma somo la leo, tujaanza kusoma scripture. Kuna watu Yesu akiwa hapa duniani, hasa makundi matatu ya watu, namely Pharisees, hebu tuseme Pharisees. Aha, wengine ni Sadducees, sema Sadducees na scribes, sema scribes. Pharisees na Sadducees na scribes ni watu walikuwa na high ranking katika dini ya Musa, katika dini ya Musa ama katika kanisa lililoitwa kanisa la dini, walikuwa na vyeo vya hali ya juu. Amen. Yeah. Karibu our sister Karen. We are delighted to see you with our mgeni wetu pia katika jina la Yesu. Karibu sana. So these three guys, three groups of people walikuwa high ranked katika mambo ya dini ya Musa. Okay? Now tuliwaita watu wa group A. Kama you can remember last week tuliita watu hao wa group A. Why? Kwa sababu wherever Jesus would preach walikuwa wanabishana na yeye na hawataki kuamini maneno ile Yesu anasema. There was opposition against Jesus in the three groups of people, namely Pharisees, scribes, and Sadducees, na makuhani na elders of the temple. They were always opposing the teachings of Jesus. They would not even believe that Jesus is actually the Son of God. They were the greatest opposition of Jesus at the time that Jesus was preaching the gospel. Okay? On the other hand, there was a group of ordinary people, just ordinary people, like me and you, ordinary people. The tax collectors, the poor people, the people who are rejected from the temple, watu tu wa kawaida, sinners, adulterers, prostitutes, drunkards, ordinary folks of people who would hear Jesus. Now sometimes they would say, really, this man might have come from God. They were not so sure, but they had some soft spot for Jesus. Wangelisema, this man might have come from God. Mnaona hao kuna vikundi viwili katika audience ya Yesu. There was always two groups, and people who were sinners, tax collectors, watu ambao ni wa sinners wa kawaida, adulterers, fornicators. Na Yesu alikuwa anawapenda hawa watu maana wangemsikia.
But on the other side kulikuwa na religious people, watu wa dini waliovaa makanzu na majoho ya kidini. They had a form of godliness but denying the power of God through Jesus. Na hawa ndio walikuwa kikwazo kikubwa cha Yesu. Wacha hawa, wacha prostitutes and adulterers and tax collectors and ordinary sinners. Hawakuwa na shida. They were not opposing Jesus. Okay? Now, if you look katika Injili ya John chapter 8 verse 22, we have read with you another at least twice or maybe three times. Let us start from there, 8:22. Injili ya John chapter 8, 22 through 24. Thank you, Jesus. John chapter 8. I am very sure tutakaposoma utasikia ni mahali tumewahi soma not once. Mimi niliposoma hapa for the first time nikapewa kuona vile ambavyo Yesu ananena, ilinishtua reading these words, which is in John chapter 8. Let us start from 21 through 24. 21 through 24. As we read here, watoto wa Mungu, please let your eyes be open to understanding the people the Lord is speaking to are the people I've just mentioned, the four groups of people who are always opposing Jesus. Hawa watu, the Pharisees, the Sadducees, the scribes, the teachers of the law, the high priests. Hawa ndio wana address haya maneno. Haya maneno haongei kwa wale wa jamaa wengine, wale ma tax collectors na ordinary sinners. No, hawa ni wale ambao they were supposed to know, but they are blinded not to see. Amen. Before we read, please understand why we are reading. Tunasoma hapa ili upate kujua haya maneno Yesu ana address to a particular group of Jews. A particular group of Jews who have openly said, "We shall not believe you. We shall not believe you. Inasmuch as you have done signs before us, but we shall not believe you." Okay? Yeah. So, this is a particular group of people being addressed. Not all. Not all. So tusome 8:21. 8:21, our brother Francis.
Yohana mlango wa 8 mstari wa 21. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
See, this is something that we have read. This is a scripture that we've read another time. Si tushaisoma hapa tena? Notice what the Lord is saying, and may your eyes of understanding be opened. Jesus is saying, basi akawaambia tena, anawaambia this is another time, mimi naondoka, nanyi mtanifuata, mtanitafuta. Inasmuch as you are refusing me now, you are rejecting me now, Pharisees, Sadducees, scribes and teachers of the law, there is coming a time you shall desire to seek after me. Kuna wakati tafika mtatamani kunitafuta. Saa hii mnanireject, but there is coming a time mtanitafuta. Unfortunately, mtakufa katika dhambi zenu. Mimi niendako, nanyi hamwezi kufa, hamwezi kuja. Nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
That is to imply this. Hii inamaanisha hivi. What does that mean? Somebody may remember what we said. You shall die in your sin. You shall seek me. Where I go, you cannot come. I go my way and you shall seek me. I shall go, but you shall begin to seek me. And you shall die in your sins. Where I go, you cannot come. What does that mean? Inaweza kuwa inamaanisha nini hiyo? What is the Lord saying to these people in short? Remember, he was always talking to them in parables. Okay? Ujue Yesu akiongea kwa hawa jamaa anawanenea kwa parables. So that hearing they may hear but not understand. Okay? Ujue hivyo, whenever Jesus is speaking to this group A, he's always speaking to them, not plainly, but in parables. That hearing they may hear, but not understand. And seeing they may see and not perceive. So here he is speaking to them, not plainly, but in parable. Okay? So now we are the children of light. We are given to know the secrets of the kingdom of God. What might this be meaning? Somebody. This is hii inakuwa inamaanisha nini? Mi ninaenda, mi ninaenda. Okay? Lakini mtanitafuta, lakini hamtanipata. Mtakufa katika dhambi zenu. Mtakufa katika dhambi zenu. Na mimi niendako hamwezi kuja hapo. What does that mean, Kevin? Yes.
Anamaanisha kifo chake, kufa na kufufuka na kupaa juu mbinguni kwa Baba, mahali ambapo sasa anawaelezea hawatafika.
Kifo chake na kufa na kufufuka akipaa kwa Baba, mahali atakapokuwa hawa hawezi fika. There is a truth hii wanasema. Mahali Yesu anaenda hawa hawatawahi kufika. Anaenda mbinguni na hawa hawatawahi fika huko. Good. Tumpige makofi ya brother. Aha, another meaning to that scripture. You shall die in your sin. You shall die in your sin means what? You shall die in your sin. Yes, Grace? Are you lifting up your hand? You shall die in your sin means? Yes, Hilda.
Utakufa katika dhambi usipomwamini.
Utakufa katika dhambi usipomwamini. Yes. Utakufa katika dhambi usipomwamini. Tuchangie makofi pia. You shall die in your sin. Jesus is more than a prophet. Na anasema this man will die. You will die in your sin. In other words, in one word, you will die in your sin means you will die without having what?
Knowledge.
A, knowledge. B, repentant. 3, being blessed. D, praising God. You shall die without having A, repented. B, being blessed. C, praising God. D, knowing. What is the answer? You shall die without repentance. Amen. Tumeelewa? Jesus is saying, at the time you shall die, this is what Bwana anasema kwa watu. Wakati wewe nyinyi mumenikataa, na kwa sababu mumenikataa, at the time you shall be dying. Okay? At the time you shall be, please hear me kabisa, jaribu kunisikia kabisa. At the time you shall be doing what? The time you shall be dying, you shall die in your sin. Mtakufa katika dhambi yenu.
If I tell you, nikwambie hivi, nikwambie tu kwa lugha tu, tuko katika John chapter 8 verse 21. Nikwambie hivi, ndugu Steve, let me use Steve because he's my friend and I know he's born again. He can never be offended by what I'm saying. Kama mfano, niseme Steve, nimekuambia mambo na usikii, usikii. Nimekuhubiria usikie, nimekuonyesha njia ya kweli usikii. Steve, mimi nakoenda, mimi hutaki mastori zangu, but mimi wherever I'm going, kuna wakati utanitafuta, lakini utanipata, but utakufa katika dhambi zako. In other words, what I'm telling Steve, you shall not have an opportunity to repent your sin. Okay? Repentance has been blocked of you. There is nothing you can do to repent. In other words, you are judged. Hiyo statement ni nzito sana. Hiyo statement ni nzito. Na when Jesus anaongea haya maneno, anaongea kama hana furaha, ana ghadhabu ya roho, kwa sababu hawa watu wamemuoffend, ana ghadhabu ya roho. So anawaambia nyinyi watu, wakati mtakapokufa, there is no opportunity for you to repent. So the time you shall be dying, you shall die in your sin. Mtakufa katika dhambi zenu. Now, what happens mtu akifa katika dhambi yake? Akifa, wakati unakufa, umekufa katika dhambi yake. Dhambi yako. Pia dhambi yako inamaanisha dhambi ya kutoamini Yesu. It's not about any other sin. Dhambi ya kutoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. That is the sin inanenewa hapo. Not dhambi hizi zingine. The greatest sin a man can commit is inability to believe that Jesus is the Son of God. Hiyo ndio dhambi ile kubwa mwanadamu anatenda ya kumpeleka jehanamu. Ulevi ni product ya kutoamini Yesu ni Bwana. Uabudu wa sanamu ni byproduct ya kutoamini Yesu ni Bwana. Masengenyo ni byproduct ya kutoamini Yesu ni Bwana. Chuki, ita kila kitu kibaya ni byproduct, matunda, matokeo ya ile kutoamini kwamba Yesu ni Bwana. So dhambi iliyo kuu itakayopeleka watu jehanamu ni kutoamini kwamba Yesu ni mwana wa. So wakati Yesu anawaambia mmenikataa, but kuna siku itafika mtanitafuta. Unfortunately anasema though mtanitafuta hamtaniona. Sio ni jambo liko na uchungu. Yeah. I told you another time, hata ukikosana na mtu akwambia mama mwende tupatane tu, mama mwende tupatane tu, na akwambie mimi sitaki story yako, wewe utanitafuta. Hey, hey. Sio ni jambo liko na uchungu. Ah, utanitafuta. You'd rather go seek peace. Heri uende mpatane na huyo mtu, hiyo mambo ifanye nini? Ikwishe. So hapa Bwana, kwa hiki kikundi cha watu wanaompinga Yesu, Mafarisayo, Masadukayo na waandishi na makuhani, wale wanampinga Yesu. Yesu anasema hiyo 21, Yohana 8, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Unaona imeandikwa dhambi yenu, si dhambi zenu, dhambi yenu, dhambi yenu, dhambi yenu. Kiswahili kinasema vizuri dhambi yenu, kwa sababu dhambi inayozungumzwa hapa ni dhambi ya kutoamini. Amen. Alafu anasema mimi niendako ninyi hamwezi ku. Hiyo vile Kevin amesema mimi niendako kule nitakapoenda mbinguni ninyi huko mtawahi ingia. In other words, hawa watu wamehukumiwa na Yesu kama wangali hai, amewahukumu tayari. In other words, amewahukumu tayari. Lile neno la Yohana 3:18 limetimia, amwaminie yeye hahukumiwi kamwe, asiyemwamini yeye ameshakwisha kuhukumiwa.
Maana hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Yesu ndiye anasema hivyo, Yohana 3:18, amwaminie yeye hahukumiwi kamwe, asiyemwamini ameshakwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Kwa maana hakuamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. So actually Jesus is fulfilling those words when he said to you, you shall actually seek me and you shall not find me. Where I go, you shall not come. You cannot come. You shall actually die in your sin. That's a very dangerous statement. Amen. Please, hiyo si maneno nataka mtu akwambie. Ah, church, nyinyi mtakufa. In other words, repentance has been blocked from you. Hata mfanye nini, you have no ability, hamna uwezo wa kutubu dhambi msamehe. Kwa sababu niko na nyinyi hapa na mmenikataa, kesi imeingia juu yenu already. Niwaulize swali, si Yesu ndiyo mwalimu mkuu na yeye ndiye anahubiria hawa watu moja kwa moja? Yeye siyo mtume kama Paulo ama wale wengine kama Petro, na siye mhubiri kama mimi. Mwenye uzima ndiye ananena mahubiri kwa watu, na hawa wanaohubiria wamemkataa. So ni nani anaweza tumwa badala ya Yesu? Kuna mwingine anaweza tumwa baada ya Yesu kuhubiri? Really? Mnakumbuka maneno ya Isaya? Ni nani tutakaye mtu na ni nani atakayeenda kwa niaba yetu? Ndipo Isaya akasema, nipo hapa Bwana, nitume. Lakini Bwana akasema, nitakutuma kwa hao watu walio na moyo mzito na masikio mazito ya kusikia. Watasikia ila hawataona, hawataelewa, watatazama ama wataona ila watatazama ila hawataona. Soma the next verse 20, 22.
22. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema, mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Kwa sababu ananena kwao kwa parable, hawashiki vile anavyosema. So wanatafsiri, je, atajiua? Kwa kuwa asema mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Hawashiki lolote, na hivyo ndivyo Bwana anataka wasishike lolote, maana hawajamwamini. So atajiua kwa kuwa amesema mimi niendako ninyi hamwezi kuja. 23.
Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. 24.
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
Sinaona nikasema amerudia mara ya pili kurudia hii statement, eh? You shall not be able to repent. Mtakufa in your sin. See, everybody has, si kila mtu ako na ametenda dhambi na amepungukiwa na utukufu wa Mungu. But you, in as much others may have an opportunity to repent and be forgiven, because I have told you na mmenikataa, you have no opportunity to repent. You shall die in your sin. Mtakufa katika dhambi zenu. Kwa nini? Kwa sababu
kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye,
msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, sema mimi ndiye.
Mimi ndiye.
Haya, ni nani hutumia maneno ya kusema mimi ndiye? Ni Mungu tu aishie hutumia kusema I am. It is God who is always identifies himself as mimi ndiye ama I am. Msipoamini kwamba mimi ndiye, yaani msipoamini kwamba mimi ni mwana wa Mungu, msipoamini kwamba mimi ni Mungu katika umbo la mwanadamu, msipoamini hayo, for that reason, malizia kusoma.
Msipoamini kwamba mimi ndiye.
Kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Hallelujah.
Amen.
Are we together, children of God? Are we together? Kwa nini, why are they dying in their sin? Kwa nini wafe katika dhambi zao? Kwa sababu wasipoamini kwamba Yesu ndiye. Wasipoamini kwamba Yesu, sema wasipoamini ya kwamba Yesu ndiye.
Wasipoamini ya kwamba Yesu ndiye.
Haya, Yesu ndiye hapa inamaanisha Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mmoja na Mungu, kwa sababu hakuna atumiaye jina mimi ndiye isipokuwa Mungu muumba wa mbingu na nchi ndio hutumia hilo jina mimi ndiye. So if you don't believe that I am, I am. Mnakumbuka Musa akiambiwa na Mungu akimwambia Musa, say to the children of Israel, I am whom I am. Mimi ndiye ambaye ndiye. Msipoamini kwamba huyo aliyenenewa na Musa ndiye mimi, mtakufa katika dhambi zenu. You have no opportunity actually to repent. A very dangerous statement, mtu akiambiwa akiwa hai. Bwana asifiwe. Yeah. Ati mnaona wale wa jamaa, mnaona wale wa jamaa wa dini waliovaa makanzu na majoho, hata kama mnaona wanafanya taratibu za dini, these guys are doomed to eternal damnation. Hawa hata wafanye nini, ni wakupotea milele, kwa sababu wamekubalia will power yao, yaani nia ya roho yao, wamejichagulia kumkataa Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Sasa kama umeingia, kwa mfano, tuseme umeingia kwa ofisi ya mkubwa ukitafuta kazi, eh? Umepewa barua ya mkubwa uambie siku ya interview, hata usipange line. Wengine wakipanga line, wengine wapanga line, wewe nenda moja kwa moja kwa mkubwa wa ofisi, manager, directing manager. Ingia moja kwa moja kwa, na ukiwa na hii, you are guaranteed kupata hiyo kazi. Yaani kwa hiyo ofisi hakuna mwingine anapita hiyo ofisi. Okay? Sasa kama hutasaidika na huyo mkubwa, managing director huyo umetumwa kwake na hiyo barua, hawa wengine wako chini, wako chini, wajumbe, wahubiri, wainjilisti, mitume, manabii hawana uweza wa kukusaidia kama yule managing director hakuweza kukusaidia. Yule anayehubiri injili hapa ni Yesu, na wale wanaomsikiza ni watu vikundi viwili. Nimesema watendakazi dhambi wa kawaida na wale watu wa dini wanaopingana na mpango wa Mungu wa wokovu. Vikundi hivyo viwili. Bwana anasema kwa hiki kikundi cha Mafarisayo na Masadukayo na waandishi na makuhani, you have no opportunity to repent. Why? Because if you do not believe that I am he, you shall die in your sin. Sio tumesettle hiyo matter? Si tumeelewa hapa? Yeah. Ni maana ni vizuri sana kuelewa katika kikundi kile Bwana alihubiria, kama nilivyosema Jumapili iliyopita, wasikizaji wa Injili wa kwanza ambao Yesu alihubiria ni wale Waisraeli aliyokuja kwao, alikuja kwa Waisraeli. Wasikizaji wa Injili ya Mwokozi wetu hawakuwa Wakamba, hawakuwa Wakikuyu, hawakuwa Wajaluo, hawakuwa Wahindi, hawakuwa Wagiriki, walikuwa Waisraeli, watu wa nyumba yake mwenyewe. Hao ndio the first audience ya kusikia Injili.
But in that audience, there was a division between that audience. One group was for him, and the other group denied him. Okay? Now, there's a question nataka kuuliza, nione kama you really follow what I'm saying. Eh? Niliwaambia hivi, Myahudi ndiye apate kuamini anategemea kufanya nini? Kuona? Kuona? I don't hear you, watoto wa Mungu. Lest I be talking to myself without knowing. Myahudi ndiye aamini, yaani Mwisraeli ndiye mwambie maneno ya Mungu aamini, anahitaji kuona nini? Nasikia watu tu hapo huku nyuma, huku mbele sisikii. Anahitaji kuona nini? Wengine nasikia anahitaji kuona nini? First Corinthians, twende haraka please. First Corinthians 1:22. First Corinthians 1:22. Very fast, watoto wa Mungu.
Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza 22.
Yes.
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara,
Kwa sababu Wayahudi wanataka
ishara,
kwa sababu Wayahudi wanataka First Corinthians 1. Are we there? Wayahudi wanataka ndio wapate kuamini.
ishara,
Aha.
Na Wayunani wanatafuta hekima.
Hao watu wengine wasio Wayahudi wanaitwa Wayunani. Sisi ni Wayunani. Sisi ni grupu ya Wayunani. Tunataka nini? Heki? Tuna reason out. Hii mambo tunaambiwa inaweza kuwa ni ukweli. Sisi watu wengine tuna reason out. Hii mambo tunaambiwa kuhusu Mungu kwamba Mungu yuko ndani ya mtu huyu inaweza kuwa ukweli. Tuna reason out. But Mwisraeli pamoja na kumwambia Mungu yuko, anataka kudhihirisha kwa ishara ili apate kuamini. Another question now. This is Bible study, okay? Yesu alipofanya miujiza na ishara, walimwamini? Walimwamini wote? Baadhi yao tu walimwamini. Haleluya. Ni mwanafunzi mgani katika wale 12 alimwamini Yesu akasema, "Wewe ndiwe mfalme wa Israeli"? Do you remember there's a disciple kusikia vile Bwana anasema, "Wewe unaitwa fulani, hata ulipokuwa chini ya mti nilikuona"? Na aliposikia hii sasa, this is huyu ananiambia hata jina langu na mahali nilikuwa, huyu lazima awe huyu ni mfalme wa Israeli, the king of the Jews. Huyu ni mwana wa Mungu. Ni nani huyo mwanafunzi? Oh, I've been talking to myself. Oh, Bwana nihurumie. I've been talking to myself. Ay, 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 ay. Hey, hey, hey. Francis, Nathanieli. Okay? Nathanieli, is it? Is it? Do you know where the scripture is? Mnajua tu mnapata turudi nyuma na tunataka tuende mbele. Tuna repeat class. Watoto wa Mungu. Eh? Enda katika John chapter 1, John chapter 1 verse 47 to that 49. John 1 47 to 49. 49 to 50. John 1, John 1 47 to 50. Haraka tu maana hiyo si tulikuwa tunasoma hapo.
Yohana 1.
Yohana 1:47 hadi 50. Are we together, watoto wa Mungu? Tuende pamoja. Tuko hapo sisi wote. Hapa kuna mtu anaangalia John katika Old Testament, watoto wa Mungu. Okay, haya tusome. John 1 47. Anzia 46, anza 46.
46. Nathanieli akamwambia, "Laweza neno jema kutoka Nazareti?"
Nathanieli anamwambia Filipo, "Laweza jambo lolote jema kutoka Nazareti?" Aha.
Filipo akamwambia, "Njoo uone."
Akamwambia njoo uone. 47.
Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, "Tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake."
Okay. Semeni, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
Tazama, Mwisraeli kweli kweli, Hamna hila ndani yake.
Kwa nini Yesu aseme hivyo? Si alikuwa ameona, si Filipo ni Mwisraeli? Si hao wengine Petro, Simoni Petro na ndugu yake Andrea na Filipo, si wote ni Waisraeli? Lakini hakusema hawa ni Israeli kweli kweli, lakini kwa Nathanieli anasema huyu ni Mwisraeli kweli kweli, true Jew, hamna hila ndani yake. Inamaanisha nini? Kwa nini anasema this is a really, huyu ni kama mtu aseme huyu ni Mumeru ule kabisa, faite murume ile kabisa, faite. Wacha hawa huku Nairobi. Sijui kama naweza tumia lugha tuweze kuelewa. Kevin, faite ule murume ule anachonga miraa inajaa huku imefura kama mpira, faite kabisa. Wacha wale wakujaribu. Wale wasemanga ukinichezea nitakukatakata, takatakata. Hata anasema hebu nikatie huyo mtu, alafu kesi ifanywe baadaye. Unajua tulikaa na Mumeru wa ukweli, akatuambia, akasema nitawakatakata wewe mama na mzee na watoto, nitakatakata, nitawakatakata. Tukanyamaza, tukanyamaza kama mtungi, kwa sababu tu tumemwambia hii hapo nje kwako ni kuchafu na mtoto wako amechafua, amechafua, amechafua. Kumwambia tu hivyo. So I'm giving an example. Character ya mtu vile ilivyo originally, vile anafaa kukua. Bwana asifiwe. Vile anafaa kukua hasa kama hajaokoka. Amen. Si mtu akiokoka hiyo mambo inaondoka. Haitwi tena faite murume, sio? Anakuwa faite wa yeye. Si ni kweli? Hakui na hasira, hakui nini. So now, sasa huyu Nathanieli ni Mwisraeli kweli kweli. Kwa nini Mwisraeli kweli kweli? Hawezi amini asipoona ishara. Hiyo ndio maana Bwana anasema huyu ni Mwisraeli kweli kweli. Huyu ndiye amini, lazima aone ishara. Hao wengine ni Waisraeli lakini hawana. Huyu hawezi amini mpaka aone ishara. Next verse 40, 48.
48. Nathanieli akamwambia, "Umepataje kunitambua?"
Unaona anauliza swali. 40, 40, umesoma 48. Okay. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Anataka kuuliza, si mtu wa kufuata, anataka kujua wewe umejuaje, umepataje kunijua? Eh? So unaona Yesu, verse 47, Yesu ametaja Nathanieli kwa jina lake. Akamwona Nathanieli anakuja, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. 48. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu anajibu aje?
Yesu akajibu akamwambia, "Kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini, nilikuona."
Kabla hujaitwa na ndugu yako, nilikuwa najua mahali kwa maskani yako, mahali unaenda kukaa. Nilikuwa nakuona tu, na niko mbali na nilikuwa nakuona. Sasa baada ya Yesu kumwambia, kabla hata Filipo hajakuita nilikuwa nakuona na nimekujua hata na jina. Sasa huyu atabehave kama yule Myahudi wa ukweli, kwa sababu ameona ishara akaamini. Haleluya!
Amen.
True Jew akiona ishara, true Jew, si yule bonoko fake, yule ambaye ni wa ukweli kabisa, akiona ishara ataamini na atafuata. So Nathanieli ni true Jew kwa sababu ameona ishara ya kuitwa jina, na hata huyu Yesu anasema amemuona mahali alipokuwa amekaa chini ya mti.
So 49.
49.
Aha.
Nathanieli akamjibu, Rabii, wewe u mwana wa Mungu.
Aha, hebu weka kipande kibwagizo unayosoma sasa ni very important.
Rabii, wewe u mwana wa Mungu.
Wewe umwana wa nani?
Wa Mungu.
Do you know this is the first Jew kusema Yesu ni mwana wa Mungu? Do you know that? Now know it. Huyu ndiye Myahudi wa kwanza kutamka kwa mdomo yake, wewe ni mwana wa Mungu, kabla hata hajahubiriwa, ameona tu ishara akaamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Alafu anamalizia anasema
Ndiwe mfalme wa Israeli.
Wewe ndio mfalme wa. Mnakumbuka yale maneno Yesu kwa msalaba Yesu yaliandikwa hapa juu ya msalaba. Kwa msalaba wa Yesu, mashtaka ya Yesu hapo Pilato alipopeana Yesu asulubiwe, aliandika mashtaka akasema huyu alisema ni, akaandika hapo juu ya msalaba kulikuwa na maandiko iliyoandikwa kwamba huyu ni Yesu mfalme wa sini hii ambayo Nathanieli anaongea. Yeah. Through inspiration of the Holy Spirit na kwa kuona ishara ya kujulikana jina na the prophetic word, I know where you are, Nathaniel behaved as a real Jew ought to behave. A true Jew, Myahudi wa ukweli, anafaa akiona ishara apate kuamini. So yeyote anayeona ishara na hakuamini, he is a fake Jew. So swali, tukirudi pale kwa ile somo sasa, Yesu anasema nimefanya ishara hamkuamini, nimewahubiria hamkuamini. What else? In other words he said, what else can I do? So anawaambia wale Mafarisayo, tumesoma katika John 8:22-24, you shall die in your sin, for if you do not believe that I am he, you shall die in your sin. Na akarudia that phrase mara mbili. Okay? Are we together, watoto wa Mungu? Now, up to there, kuna mtu ako na swali? Please be free to ask a question.
Yes.
Please ask.
Nathaniel was a disciple of Jesus.
Nathaniel was a disciple of Jesus.
Another name,
Yeah?
another name.
Nathaniel, ukisoma hapo juu utaona vile alivyoitwa na hao wengine. Ni mwanafunzi wa Yesu. Okay? Okay. Haya, tukishafika hapo watoto wa Mungu, hebu tuende kitabu cha hivi. Let us go to the book of Matthew. Do you remember where we were last time? Matthew chapter 13. Matthew chapter 13. Matthew chapter 13. Tulisoma Matthew chapter 13, tulisoma, tusome verse 14, maana tulisoma maneno katika Isaiah. Soma tu verse 14 and 15. Matthew 13, 14 and 15. Aha.
Mathayo 13 mstari wa 14. Biblia inasema, na neno la nabii Isaya linatimia kwao,
Neno la nabii Isaya linatimia kwao. Soma tu.
Likisema, kusikia mtasikia, wala hamtaelewa, kutazama mtatazama, wala hamtaona.
Sio tulisoma?
Naam.
Do you remember that? Sasa somo letu la leo ilikuwa kwa nini Bwana aruhusu wengine waelewe na wengine wasielewe? Wengine waelewe, wengine Wasielewe? Kwa nini Mungu aruhusu wengine waelewe na wengine wasielewe? Angalia John, hasa hapo John chapter 12 verse 37. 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 Are we there? John chapter 12 verse 37. Okay, soma hiyo 37.
Yohana 12:37. Walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini.
Amen. Do you see that?
Yes.
Walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao hawakumwamini. Kwa nini hawakumwamini? Na walistahili kumwamini kama na Danieli, ijapokuwa amefanya ishara nyingi mbele zao hawakumwamini. Kwa nini hawakumwamini? The reason is given hapo tu chini 38.
Ili litimie lile neno la nabii Isaya alilolisema, Bwana, ni nani aliyezisadiki habari zetu? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Aha, 39.
Ndiyo sababu wao hawakuweza kusadiki, kwa maana Isaya alisema tena,
Hawakuweza kusadiki kwa sababu Isaya alisema tena 40.
amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
So maandiko haya yanaongea kuhusu umma wote ama public yote ya wana wa Israeli. Kwa nini ilikuwa vigumu kwao kuamini? Kwa nini ilikuwa vigumu kwao kuamini? Sasa hapa haiongei kuhusu Mafarisayo tu na Masadukayo tu na waandishi tu na makuhani, lakini katika nyumba yote ya Israeli, katika Israeli yote, kwa nini haikuwa rahisi kwao kuamini? Mshike hayo ninayosema. Haongei tu kuhusu vikundi vya Mafarisayo na Masadukayo na waandishi na makuhani. Nyumba yote ya Israeli haikuwa rahisi kumwamini Yesu. Kwa nini? Ili unabii wa Isaya utimie uliposema watu hawa watasikia ila hawatafahamu, wataona ama watatazama ila hawataona, kwa sababu the word of prophecy must indeed be fulfilled. Neno la kinabii ambalo Bwana amenena kupitia kwa manabii ni lazima likatimie. Wayahudi, Yesu alikuja kwa sababu yao. Enda John chapter 1 verse 10. John chapter 1 verse 10. Hawakumwamini ili neno la kinabii lililonenwa 700 BC, yani 700 before Christ, na nabii Isaya litimie kwamba watu hawa uwahubirie, fanya mioyo yao inenepe, wasisikie unayosema, wasiwe na sikio la kusikia, na macho yao yasiwe macho yaonayo.
So there is a quotation, unaona, there is a quotation ya yale tulisoma katika Isaya kwa hayo tuliyosoma hapa. So enda katika hiyo John chapter 1 verse 10 to 12. John chapter 1, 10 to 12.
Yohana 1 mstari wa 10. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Notice the word alikuwako ulimwenguni. Our God was in the world. Please reflect on these words. Can you imagine God amekuja ulimwenguni, ameshuka ulimwenguni na watu hawana habari ako ulimwenguni. Mungu wa mbingu na nchi yuko amekanyaga miguu yake kwa mchanga wa dunia hii na watu hawana habari. Can you think about that? Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, nyota na mwezi na masayari yote na mito na chemichemi za maji na nchi kavu na kila kitu na misitu na nyika, kila kitu ameumba, na wanyama wote na vitambaavyo na samaki baharini. Huyo mwenye uwezo na mamlaka yote amekuja ulimwenguni, lakini ulimwengu haukumtambua. You see, mambo ya Mungu yako kwa siri. Si mnaona mambo ya Mungu yamefichwa? Bwana asifiwe. Mambo ya Mungu yamefichwa. Ndio maana katika nyumba yenu kuna yule asikiaye Mungu amepata ufahamu, mwingine hata umpatie kama dawa. Hata umpatie kama dawa. Unaona vile saa zingine mtoto anakataa dawa, anafinyiwa kwa kijiko, angalau imeze, hata afinyiwe, hata ashiki, ashikanishi, kwa sababu the things concerning the kingdom of God is a mystery that is given only to the sons of God. Only to the sons of God. People who are not sons of God may hear, but they will never understand. May hear. Wanasikia mhubiri anahubiri, anarusha mkono, anasweat, anapanguza jasho. They hear the voice, but hawashikanishi lolote. Not as if ni wajinga kushika mambo, maana ni good kwa mambo ya shule na hesabu na teknolojia na kila kitu, but inapofika mambo ya mysteries of the kingdom of God wanakuwa wajinga, washikangi, washikangi. So next verse, verse 11.
11. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Do you see that? Alikuja kwake, alikuja kwake, wale walio wake hawaku. Kiingereza kinasema he came unto his own, watu wa Israeli. Alikuja kwao walio wake, his very own, and his own received him not, hawakumpokea. Watu wa kwao walimkataa, watu wa damu yake, wa mbari yake, wa ukoo wake walimkataa, Wayahudi walimkataa. Kwa nini walimkataa? Ndio lesson yetu ya leo. Kwa nini walimkataa? Kwa nini Mungu aliruhusu walio wake wamkatae Yesu? Amen. That is why we are here. As we continue to read, can somebody guess? Kwa nini Mungu anakubali Yesu azaliwe na Waisraeli, azaliwe katikati ya watu wake, akuwe na hawa watu, si mgeni aliyekuja kuwahubiria nao wamkatae? Kwa nini? Why do you think Baba aliyemtuma mwana aliruhusu walio wake wamkatae? What do you think? Kwa nini naona alikubali wamkatae? Just say, you may have the answer. Aha, Edu?
Kwa sababu yeye asema ni mfalme wa Wayahudi.
Aha. Sababu amesema ni mfalme wa Wayahudi, another person.
Kwa nini Mungu aliruhusu? Can you imagine mtoto wako akikukataa? Wacha hii tunambebanga, ananipenda na kukataa sababu ni mtoto anakuwa anakatalia mke. Sio hiyo kukukataa literally, hataki stori zako. Amen. Kuna aina ya, niliona ka documentary kwa kanaonyesha kuna aina ya kondoo. Bwana asifiwe sana. Mnanisikia? Kuna aina ya kondoo, sijui kwa sababu ya hali ambayo ilizaliwa na mama yake, na mama yake akakataa kunyonyesha akiwa kadogo. Sasa amekuwa mtu mkubwa huyo kondoo, naye anapata mtoto. Akishapata mtoto, anapiga huyo mtoto, anapiga huyo mtoto, na mtoto anaenda kunyonya, anapiga huyo mtoto. Mtoto anatafuta kiti anyonye, anapiga huyo mtoto. Na wakasema kwa kondoo kama 100 kukosaji wa ile aina hiyo. Vile alionyeshwa na mama, akachukua hiyo damu na mezaa. Na unajua instinct ya wale wala nyasi, akizaliwa tu kanaanza kunyonya saa hiyo na kanaanza kuwa na nguvu na kanasimama. Lakini huyu aina ya kondoo amejifungua mtoto na saa hiyo anakakanyaga tu. Can you figure out? This is what they did to our Jesus. Now, alizaliwa kwa walio wake na hawakumtaka. Okay? Kwa nini hawakumtaka? That is a big question. Kevin?
Ili litimie neno ilikuwa yaani vile atolewe kama sacrifice, tusamehewe makosa yao.
Uh-huh. Yeah, litimie neno. Good. Litimie neno kwamba atakataliwa, atolewe kama dhabihu, akufe kwa sababu ya wengine. That's a good answer. Another person? Yes, Hilda.
Nilikuwa niseme ilifanyika hivyo ndiposa Yesu afanyike Mwokozi.
Ndipo Yesu afanyike mwokozi wa watu wote. Tuwapigie hawa wawili wamefanya. That's good. Pigie makofi. Tutaona hayo baadaye. Kwa nini walimkataa? Na utakapojua kwa nini walimkataa, unafaa utampenda Mungu zaidi. Amen. Kwa wazazi mko hapa, wazazi mko hapa, mnajua mzazi mwerevu, hata ukiwachiwa mtoto wa, tuongee ukweli kama watu. Najua tumeokoka, lakini tuongee kama watu, eh? Bwana asifiwe. Mtu amekuja kwako, dada yako amekuletea watoto ukae nao wakati wa likizo. Okay? Si shule vile ufungwa. Nilikuwa naona tunaambiwa tuende tukasalimie auntie. Na unajua auntie pia ako na watoto wake, sio? Sasa kuna saa wataenda out, ataenda na nyinyi wote. Lakini tuongee ukweli. I know we are born again. Lakini mtoto ule umejizalia mwenyewe. Ukinunua chocolate, utanunua tu, lakini kwa huyo wako kuna kakitu kingine zaidi anapata. Mwingine huyo si kwamba hapati, lakini there is a favor unafanyia huyo wako. True or false? Kwa sababu gani? Si kwamba hupendi huyo mtoto wa dadako, kwa sababu huyo mliye naye akiona saa yote, kwa mfano umenunua keki nzuri na uliyemzaa humpatii kwanza, unapatia huyo aliyekuja. Mary shika, Tony shika, na mtoto wako yuayo anaanza nashindwa, ai, kwani mama ako aje? Mama ako aje? Huyu alikuja tu kwetu na chocolate, Tony shika, na Mary wako tu hapo anaangalia na shida hii. Natural instinct, si mtoto atashtuka? Yes, si kwamba hataki mtoto apewe, lakini imeanza. Kwa nini imeanza na huyu mtoto mwingine? Watoto wa Mungu, kuna mtu alinyimwa ufahamu. Sisi wageni tupewe. That is the point. Hallelujah.
Mwenye nyumba Israeli alinyimwa, mgeni Myunani ama mtu wa mataifa apewe, alafu huyu mwingine atapewa baadaye. That is what happened. Kwa hii tunasoma alikuja kwao, walio wake hawakupata kumpokea. Endelea verse 12.
12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Bali wengine si wa nyumba ile, wengine bali wote, unaona wote si wa ile nyumba, wengine wote waliompokea aliwapa uwezo kusema, these also are my sons. The way I love Mwende, this is also my son. The way I love Jerry, this other one is also has the equal right kama Jerry. Giving as an example. Amen. Nikuulize hivi, si we are studying, mtoto huyu aliyekuja kwako ukampendelea sana kuliko wako, ukaanza na yeye. Ukinunua queen cake unaanza na huyo mgeni, alafu wako kwako unamkatia nusu. What if huyo mtoto mgeni uliyempa queen cake nzima aanze kuchapa mtoto wako na kumdharau? Are you getting the question? Eunice, mtoto amekuja na unaona mtoto wako vile unavyompenda, and you begin with that other one na kumpatia mafavor, unampatia mafavor. Alafu sasa huyo kwa kutojua anadharau Eliana, sema hata akapendani kama mimi. How would you feel kama mzazi ambao umependelea mtoto mgeni? How would you feel? How would you feel? Unaelewa hiyo swali? Huyu ambaye amependelewa aanze kudharau huyo mtoto wako shehe, aanze kudharau mtoto wako shehe, juu umeanza na yeye. Would you be happy? Hautafurahi kwa kabisa. Ati kuliko upatie mtoto wako mwendee, umeanza na huyu, naye huyu kwa sababu hana akili ya kusema huyu mama amenipenda, wacha nimheshimu kwa sababu ameonyesha, aanza kudharau huyo mtoto wako na wewe mwenyewe aone wewe ni mjinga. How do you feel? Si hata hiyo supply utawachana nayo, utawachana nayo. Sisi hivyo, sisi ndio ubehave, sisi wa Kristo, sisi ubehave hivyo kwa sababu ya mtoto yule Mungu alikuja kwao akamkataa. Tunapopewa siri ya kujua Mungu na siri zote za ufahamu wa mambo ya ufalme wa Mungu, tunaanza kuangalia huyu mwingine kama ni mjinga na ni kama haendelei vizuri. Tutasoma hayo mambo deeply wiki inayokuja. But bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina. Verse 13. Hao ni kina nani? Verse 13.
Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Hawa wengine wote, sasa wengine wote ndio sisi, waliozaliwa si kwa damu, yaani hawajazaliwa kwa damu ya hiyo nyumba, wala si kwa mapenzi ya mwili kama vile wanadamu hufanya, bali ni Mungu aliyewazaa, bali kwa mapenzi wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu ndiye aliwazaa kwa neno. Sisi tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, hatukuhesabiwa kama watu waliostahili wokovu. Tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu kupitia kwa neno lake, tukahesabiwa kama wana wake wenyewe aliyejichagulia. Haleluya! Tumezaliwa kwa neno la Mungu. Tumezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu ambalo laishi na kudumu milele na Tusome mstari wa mwisho kwa sababu ya masaa. Tuwezi maliza haya ninayosema. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Kuna kitu unapata? Angalia Warumi 11 mstari wa 32. Tumalizie hapo. Swali lilikuwa kwa nini aliruhusu wengine wamka hata kama alitenda muujiza hawakumwamini wote? Kwa nini aliruhusu hayo? Kwa nini aliruhusu hayo? Walifaa wamwamini tu, ila hawakumwamini. Na wengine wakasema waziwazi, hatutakuamini. Hao akawaingiza katika hukumu, lakini katika nyumba nzima ya Israeli hawakumwamini kwa urahisi. Kwa nini? Warumi mstari wa mlango wa 11 na mstari wa 32. Romans chapter 11 verse 32. 11:32 Romans. Read. Are we there?
Yes. Nasema hivi, maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote.
Mungu amewafunga wote katika kuasi. Wale wanaozungumziwa hapo ni wa nyumba ya Israeli. Mungu amewafunga wote katika disobedience, amewafunga wote katika kuasi ili awarehemu wote. Haleluya. Mungu amesababisha huyu akose kumwamini ili huyu mwingine wa mbali asiyehesabiwa kama mmoja wa nyumba ya Mungu apate kurehemiwa. Mungu alimzuia wake kwanza, alimzuia wake kwanza ili anyoshe mkono kwa wasio wake. God has concluded them all in unbelief, all in unbelief, that he might have mercy upon all. Amefanya wote wana wa Israeli wawe katika hali ya kutoamini ili ahurumie ulimwengu wote. Kwa hivyo hiyo kukua shingo ngumu kwa kutoamini kumekuwa faida kwa watu wa mataifa. Hiyo kuwa shingo ngumu kwa watu walio wake kukosa kumwamini imekuwa faida kwa watu wa mataifa. Amen. Yeah. The plan of God is that mwenye nyumba akauke moyo, mwenye nyumba akose kutambua mzazi wake, mwenye nyumba adharau mzazi wake, ili mtoto wa jirani aheshimu huyo anayedharauliwa. Huyo wa jirani aheshimu. Akishaheshimu, Bwana mhesabu kama mmoja wa mwenye nyumba yake. Hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi, na ndio tulijipata katika wokovu sisi. Hatukuwa watu, Biblia inasema hatukuwa taifa. Ilikuwa First Peter 1:10. Hatukuwa taifa, lakini sasa tumekuwa taifa. Tulikuwa bila rehema, lakini sasa tumepata rehema. Tukaambiwa tuishi kama watumishi wa Mungu. First Peter 2:10. Si ni kweli? First Peter 2:10. Brother Francis, First Peter 2:10. Hao wanaozungumziwa hapo sio Wayahudi. First Peter 2:10 inazungumzia watu wengine wote ambao sio Wayahudi, sio Waisraeli. Hawakuwa taifa. Tulihesabiwa sisi sio taifa.
Tulihesabiwa sisi hatuna rehema. First Peter 2:10. Please read.
Nasema hivi, ninyi mliokuwa kwanza si taifa,
Ninyi Wakikuyu, Wajaluo, Wagiriki, Waitaliano, Wakalasinga, Wahindi, Waluya, ita makabila, lugha na lugha zote na dini zote wanazonena watu wasiokuwa Wayahudi, hao ndio wanazungumziwa hapo, wanaambiwa ninyi, rudia tena,
ninyi mliokuwa kwanza si taifa,
ninyi mlikuwa kwanza si taifa. Bwana hakuhesabu sisi ni taifa, lakini
bali sasa ni taifa la Mungu.
Bali sasa ni taifa la Mungu.
Mliokuwa hamkupata rehema,
Hamkupata rehema,
bali sasa mmepata rehema.
Bali sasa mmepata nini?
Rehema. Ishini kama watumishi wa Mungu.
Sasa tuishi kama watumishi wa Amen.
Mungu.
Ukienda nyumbani usome Romans chapter 11, utapata kujua yale yanayozungumziwa hapo. Usome Romans chapter 11 vizuri, utapata kujua, utapata kumpenda Mungu, maana mimi na wewe hatukustahili. Tuliingia katika nyumba ambayo hatukustahili kuingia. Haleluya. Tunashika watoto wa Mungu. Yeah. Ni kama sasa tuambie Tony na watu wa Gosheni, kesho muingie State House, mumetambulika ninyi ni wacha Mungu. Kesho asubuhi saa 2. Eh? Utaenda kazi mama mwende? Tupewe tu barua tuambiwe mumetambulika nyinyi ni wacha Mungu na tumewatambua nyinyi, mtakuwa mnaombea wakuu wa hii nchi. Kesho saa 2 mko wangapi? Na tuchukuliwa na gari ya GK hapa basi. Na mwambie hata wale wako na watoto wao wakina Grace wakuje na watoto wao. Eh? Tony, tunaweza jipiga kifua tuseme sisi ni wanoma. Tumepata rehema. Karo unashika. Tusikie kama sasa kuna mama, Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja anapomalizia. Mama mmoja muombaji namjua. Anapenda maombi, anapenda maombi, anapenda maombi, alikuwa mwiki. Anaomba kila asubuhi anaomba. Vile tulikuwa tunaomba hapa watu wanasikia, wengine wanakuja, mama anasikia watu wanaomba. Huyo mama anaomba, anaomba. Siku moja hawa watu wa kule juu wakasikia kuna mama huwa anaomba. Neno likaenda likasema kuna mama mmoja huwa anaitana mbinguni kwa sababu ya hii nchi. Do you know, aliandikiwa barua akaambiwa we need you. We need you kule juu. Alipigiwa simu akashtuka, what have I done? Akaambiwa jitayarishe, mkubwa anakutaka. So the question is, amen. Sisi tuliingia mahali tukustahili. Watu tuwaone gari imekuja hapa, basi iko na crown, kwambia watu wale walio church na waseme mahitaji yao inawasumbuanga kwa maisha ni nini. Unaweza enda kwa kazi, eh? Unaweza fungua kibanda ya nyanya kesho, kusema tu kweli, unaweza enda Gikomba kutafuta viatu. Sisi tuliingia mahali tukustahili. Hiyo ndio lengo la hili somo. Umepata kitu? Shida yetu ni kwamba nimesema tuende tusome Romans chapter. Utapata kujua mtoto, sisi ni watoto wale, nimesema jirani. Tunapewa keki, huyu mwingine anapewa nusu. Hivyo tukibehave vibaya, tukidharau huyu aliyepewa nusu, inahuzunisha roho wa Mungu sana. Amen. Tusimame tuombe. Amen. Utakubali kuja tuendelee? Eh? Lakini tunasemanga hivyo